Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Popo Junior, ni campaign manager wa mgombea wa urais. Kuna mgombea alafu kuna mgombea wa urais. Huyu ni mgombea wa urais. Kuna mgombea na mgombea wa urais. Atajitambulisha baadaye, lakini hapa tumekuja kwenu wanabisi na watu wa mass communication kuomba kura. Katika kuomba kwetu kura, tunanadi sera zetu. Nini tutakwenda kufanya baada ya uchaguzi? Ile tiki yako ya kumpigia mgombea wa urais. Nimesema kuna watu wangapi? Kuna mgombea, alafu kuna mgombea wa urais. Huyu ni mgombea wa urais. Hivyo basi tumekuja kwenu kunadi sera zetu. Sera zetu. Kwa heshima na taazima, ningependa kumkaribisha mama yetu kipenzi, makamu rais ajaye, aweze kuwasalimia. Baada ya hapo atamkaribisha mheshimiwa injinia, sio mheshimiwa tu, injinia Yasir Othman Abdallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za masomo?
Alhamdulillah.
Poleni sana na masomo.
Tushapoa.
Kwa majina kamili naitwa Amni Gharib Rashid, ni mwanafunzi wa chuo cha Zanzibar University, kada ya uguzi na ukunga, nipo mwaka wa pili. Nimesimama hapa mbele yenu au hii timu nzima unayoiona hapa, lengo na madhumuni kabisa tumekuja kwenu, tumekuja kuomba kura zenu. Kiukweli tunahitaji sana msaada wenu, support yenu. Tunataka kuleta mabadiliko, tunataka kuleta maendeleo. Maendeleo hayataletwa hivi hivi. Kura yako ndio itakuwa sababu ya kuleta mabadiliko chuoni kwetu. Asanteni sana. Ningependa kumkaribisha mgombea wa urais Mheshimiwa Yasir Othman Abdallah.
Hali zenu? Poleni kwa masomo. Mimi kwa majina naitwa Yasir Othman Abdallah. Ni mwanafunzi ambaye anasomea degree ya Computer Engineering mwaka wa pili. Kama nilivyotambulishwa na campaign manager kwamba mimi nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya urais wa serikali ya wanafunzi ZANUSO 2021 2022. Nimechukua nafasi hii kwa lengo kubwa moja tu, kutetea maslahi ya wanafunzi wenzangu hapa chuoni na nje ya chuo. Tunafahamu kwamba chuoni tuna changamoto nyingi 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 nyingi, si kwenye administration, si kwenye wanafunzi. Pamoja na changamoto hizi, tunafahamu kuna changamoto nyingi. Kwa mfano, kuna changamoto ya wanawake wanaokaa hostel na wanaokaa nje ya hostel, wanapata matatizo, mfano usiku wanaumwa. Unanifahamu? Moja ya sera zetu ni kwamba tumekuja na mpango unaitwa First Aid Online Mobile. Manake hiyo ni mpango ambao ni mobile online first aid. Manake mtu akiumwa kutoka kuna namba unapiga za simu popote ulipo, anakuja mtu anakuja kukutatulia matatizo yako. Ni first aid. Na kwa mfano kama ikiwa matatizo hayajatibika, manake kuna gari itakuwepo ambayo itakuchukua kukupeleka sehemu hospitali ili kuweza kwenda kufanya matibabu. Chengine, tunafahamu kwamba kwa wanafunzi wenzetu wa diploma kuna changamoto ya AVN numbers. AVN numbers imekuwa ni changamoto. Sasa hivi ZU ili usome diploma maana yake unatakiwa ukae mwaka mmoja juu ili uweze kuja kuendelea degree kwa sababu ya ucheleweshaji wa AVN numbers. Kwa hiyo hiyo changamoto tumeshairatibu, tumeshaijua. Sisi kama tukipata nafasi ya kuongoza hii serikali hii, manake jambo la kwanza ambalo tutaenda kulifanya ni kwenda kuhakikisha kwamba wanafunzi wenzetu wa diploma wanapata AVN numbers ili mwaka huu waweze kusoma degree kama wanavyofanya wenzao wa vyuo vingine. Chengine ambacho tumekiahidi kwenye serikali hii ni kwamba kutakuwa hakuna bias. Maanake sasa hivi kuna bias between diploma, degree, masters, certificates. Yani ZU imegawanyika matabaka. Sisi kama mtutupa ridhaa, manake tutaunganisha ZU kwa ZU moja. Yani hakuna mwanafunzi wa masters anaweza kuhudhuria vikao vya degree, mwanafunzi wa degree anaweza kuhudhuria vikao vya masters na hivyo. Chengine tulichokiahidi ni kwamba tutaanzisha dawati la jinsia. Tunafahamu wanawake wengi au watoto wa kike wanakuwa harassed na walimu. Yaani mwalimu anampenda mtoto wa kike, kamkatalia basi anaanza kumpa masapu, mara anamtishia madisco. Kwa hiyo tumefungua dawati la jinsia ili kuwa ni mahakama kwa haya mambo ambayo yanaendelea hapa chuoni. Mtoto wa kike ukiona umekuwa harassed na mwalimu, unakuja na evidence zako, kutoka kuna watu ambao watatusimamia, na tayari Profesa Nsumbuga na utawala wamesema yes, hii itafaa.
Kwa hiyo mkianzisha itakuwa ni vizuri, kwa sababu tutaweza kuwa protect wanawake ili wasome bila stress, wasome bila kutishwa, wasome bila, yani wapasi kwa according to uwezo wao, sio kwamba mwalimu mpaka kupasishe au akufelishe. Chengine ambacho tumekiahidi ni kwamba tutasupport michezo kwa jinsia zote. Maanake sasa hivi michezo inaonekana hapa zaidi kuna michezo ya mpira tu, lakini kuna baadhi ya wadada wanataka kucheza netball, kuna baadhi ya wadada wanataka kucheza nage, kuna mashindano ya nage siku hizi ya vyuo na vyuo vikuu. Yani tutasupport michezo kwa jinsia zote, sio jinsia moja tu. Manake kila mtu, kila mwanafunzi zaidi atakuwa na yeye anajua kwamba mimi ni mwanafunzi wa Zanzibar University. Hakuna haja kwamba kujitenga huyu mwanamke, huyu mwanamume. Chengine ambacho tumekiahidi ni kwamba changamoto kubwa ya Wi-Fi. Tunajua kwamba chuoni kwetu sasa hivi hatuna Wi-Fi. Hapo mwanzo Wi-Fi ilikuwepo, lakini sasa hivi hakuna Wi-Fi. Tumekaa kipindi kilichopita tumeratibu na Profesa Nsumbuga akatuambia Wi-Fi ni changamoto kwa sababu chuo hakina fedha. Kwa hiyo tulichomwambia kama sisi tunagombea nafasi ya urais, endapo kama tukishinda basi tupeni pesa zetu sisi kama ZANUSO, tutafute Wi-Fi sisi kama ZANUSO. Nyinyi si mna pesa zenu, sisi tuna pesa zetu. Tupeni pesa zetu tutafute Wi-Fi sisi kama ZANUSO. Na kwa kuanzia tulipoambia ni kwamba tayari tumeshaongea na TTCL na Zantel na Zanlink, tumeangalia nani ni bora kwenye kuaccess your internet na tumesema tutaibandika pale multipurpose hall, maana hatutaweza kudistribute chuo kizima kwa mwanzo. Kwa hiyo tutakuwa tuna wifi access pale multipurpose hall. Mtu akiwa na kitu cha kutaka kuaccess internet anaenda pale, anaenda ku access. Itakuwa hiyo ni 24 hours. Chengine ni kwamba tumeahidi, tunajua sasa hivi kuna changamoto ya vitendea kazi vya kusomea, projectors, sijui marker pen, mibao michafu. Kwa hiyo sisi kama ZANUSO pesa yetu ambayo tutakuwa tunaipata tumeahidi kununua kuanzia projector 10. Hizo zitakuwa ni projector za ZANUSO. Ili watu wakitaka, anytime ukihitaji projector unaenda pale ofisi ya ZANUSO, unaenda kusajili, unaandika namba yako na college yako, na namba yako na darasa lako, unachukua projector free of charge muda wowote chuo kikuu. Kwa hiyo ombi langu kubwa ndugu zangu, nyinyi cha kufanya ni kitu kimoja tu, vitu viwili kwanza. Cha kwanza kutuombea dua na kutubless. Sababu ni jambo tumejitolea sisi kwa nafsi yetu. Sisi hatujatumwa, sisi tumejitolea kwa moyo wetu na hawa wenzangu pia wamejitolea kwa moyo wao. Lengo lao kubwa ni kutusaidia na kusaidiana. Kwa hiyo cha kwanza ni kutubless na kutuombea dua. Cha pili, tarehe 15 ambayo itakuwa ni Alhamis, Multipurpose Hall pale kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9:30 jioni. Njoo mapema, njoo na ID card yako pale kwenda kupiga kura. Na pale tutakuta watu wawili. Mwenzangu simjui jina lake lakini mimi nitakuwepo, sura yangu utaiona. Tiki ya ndio tu ndio ambayo itafanya haya mambo yote kuja kubadilika. Kauli mbiu yetu sisi inasema vote for changes, progresses and results. Piga kura kwa ajili ya mabadiliko.
Rahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Haya, kwanza ningependa kutoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi mzima ambao hivi punde tu tunatarajia kuchagua. Kampeni zako nzuri tumezipenda na tumevutiwa nazo, lakini ningependa kuuliza swali moja. Unajua, wakati wa uchaguzi sehemu nyingi tunaona kwamba viongozi wanakuja wanaahidi mambo tofauti tofauti, lakini baadhi yao wanashindwa kuyatekeleza. Sasa swali langu, je, ikiwa haya ambayo umetuahidi tena hususan kwa sie wana mass communication, kwa sababu umenitouch kidogo hapo, ikiwa hutoyatekeleza haya ambayo umetuahidi, je, sisi kama wananchi wako tufanye nini kwako?
Lakini before kulijibu, kwanza nikwambie walipita wengi, lakini hao waliopita sio mimi. Mimi ni mtu tofauti na wao. Kwa hiyo nilikwambia mwanzo kwamba mimi sio mwongeaji na watu nalijua hilo. Mimi sina art ya kuongea, lakini mimi ni mtendaji. Lakini kwenye hizo brochures tumeandika kwamba hii itakuwa ni serikali ya uwazi, ya uwazi. Manake kila process ambayo tutakuwa tunapitia, kila tatizo ambalo tumeletewa tutakavyozisolve, tutakuwa tunawaambia. Hatutawaahidi kwamba 100% tutatekeleza, lakini mpaka jasho letu la mwisho tunahakikisha kwamba ile jambo tunalitetea mpaka lifanikiwe. Kwa hiyo tunachoahidi ni kwamba nguvu zetu zitakuwa zipo kwa ajili yenu. Nguvu zetu, moyo wetu na mali zetu zitakuwa zipo kwa ajili yenu. Lakini hivi vitu manake sio 100% inaweza zikatokeza, manake hakuna kitu ambacho kiko perfect. Sisi tulichoahidi sisi ni nguvu zetu kwa ajili yenu. Chengine kuna school baraza tutaanzisha. Hiyo itakuwa ni sehemu ambayo wanafunzi wote watakusanyika na viongozi wa serikali kuja kutoa malalamiko yao na kuja na serikali kuja kutoa progress za Za yale changamoto ambazo tumezipokea mwanzo. Kwa hiyo hiyo itakuwa ndio platform ya kuongea na wanafunzi na serikali yao ya wanafunzi. Tofauti na serikali zilizopita ilikuwa hakuna hichi kitu. Yaani mtu waziri mkuu hamjui, mtu hamjui hata waziri wa afya, lakini this time tunataka tu combine ili sote tuwe kitu hicho kimoja.
Kimoja.
Yaani maana tutakuwa tunakutana, changamoto tunazitoa hapo, solution tunazitoa hapo, sote lengo letu ni moja tu, kuifanya Zanzibar University kuwa kama ile ya zamani.
Thank you very much for giving this chance. Actually, I congratulate you because you have contested for this presidential position. This is a good thing, and I appreciate you. Get a you salute. But my question, if I am not mistaken, you were just a leader. I think a member of parliament as a secretary. When you are just a leader, doesn't matter you are there for what, but you are there for the development of all. It means that for any challenge that face our university, you are supposed to solve it for the sake of all. You are now contested for the presidential position, but before contesting this position, you were a leader, and there are so many challenges, like a few of like blackboard, marker pen, and the other challenges like maintenance of our building. When you observe our building are very, are very, are very, are very rough, are very rough. But why didn't you deal with these problems when we were a leader, and you promised us to deal with these problems while you become a leader? And if you dealt with them, why we are not succeeded to deal with them? And if it wasn't succeeded, what strategies will you use to make sure that those challenges are swept away? In Kiswahili.
No. We are ready.
Okay, thank you.
English. So I will answer it in English too.
Jamani, tunataka nini tena?
You said your first question was, yes, it's true, I was member of parliament and I was general secretary of the parliament. But let me answer you like this. The authority that I had there at the parliament was not to solve the problems outside. That authority was the authority of the president and the ministries. So this time it's like Hayati Magufuli. He was a minister, but he couldn't do many things when he was a minister. But when he was a president, he did many things. So,
Hapo sasa.
voice to say. So if you give me the voice, I will say everything. I will do everything, because many people know me. I'm not someone who speaks loudly, but I'm someone who do, and I will do for the sake of my students. University doesn't have a lot of infrastructures. There's not, as you can see, this was a laboratory, computer laboratory, but it couldn't be a computer laboratory because we don't have many classes. That's why we are studying here. So what we are going to do is we are going to organize with the administration so that they can give us another room for another stationery. And we as Danuso, we are going to have our own stationery. People could come there and print freely or copy freely without any money. So if you want to go there to pay your money, or you come to the Zanuso